إن الحمد لله نحمده سبحانه وتعالى وهو للحمد أهل، ونشكره وهو على كل شيء قدير، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. نشهد أنه قد بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم إنا نعوذ بك من عذاب النار. أيها الإخوة الأعزاء، أوصيكم ونفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. Enyi ndugu watukufu, na kuhusieni kama vile ambavyo ni lazima kuihusia nafsi yangu mwanzo juu ya jambo la kumcha Allah subhanahu wa ta'ala. Tukiwa tunaendelea na darsa ya kitabu Haiyati Abi Daud rahimahullahu ta'ala, tunaanza beti inayosema walaysa bimauludin walaysa biwalidin walaysa lahu shibhun ta'ala almusabbahu. Maneno haya ni maneno mafupi mno, lakini maana yake kwa hakika imekwenda mbali mno. Walaysa bimauludi, na Allah subhanahu wa ta'ala si mwenye kuzaliwa, hakuwa kabisa mwenye nasabu akaunganishwa na ukoo fulani. Yeye hakuzaliwa. Walaysa biwalidin, wala hata mwenyewe yeye pia hakuzaa. Walaysa lahu shibhun, wala yeye Mola wetu mtukufu hana mfano. Taala, ametukuka yeye hali ya juu kabisa. Almusabbahu, tena ni mwenye kutakaswa na kila kiumbe. Kila kiumbe basi kinamtakasa yeye kutokana na dosari na aibu ya kila aina. Almufradatu, maana ya neno moja moja katika beti hizo. Shibhun maana yake mathilun wa nadhirun, ni mfano. Almusabbahu, neno almusabbahu almunazzahu, kwamba yeye Mola wetu mtukufu ni mwenye kutakaswa an kulli aibin, kutokana na kila aibu, wa naqsin, na hata pia mapungufu, basi Mola wetu anatakaswa na hayo. Almausufu, Mola huyo ni mwenye kusifika bikulli kamalin, kwa kila ukamilifu, basi anapelekwa yeye. Na ndiyo maana tunasoma katika sura Al-Fatiha, alhamdulillah, sifa njema zote zinamsahikia Rabbil Alamina, yule mlezi ambaye anawalea viumbe wote. Kila sifa iliyo nzuri basi ni yake yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Asharhu, Ufafanuzi kidogo juu ya maneno hayo. Fi hadha albaiti, ndani ya beti hii Sheikh anasema arraddu, kuna marejesho ya kurejeshwa nani? Ala almu'attila, wanarejeshwa na kuweka sawa watu wenye kupinga sifa za Allahu subhanahu wa ta'ala na wakamtia dosari. Walmumathila, na hata watu ambao wanamfananisha Allah huyo na viumbe. Qala ta'ala, Allah kasema, qul, Muhammad sema, huwa Allahu ahadun, kwamba yeye Allah ni mmoja. Allahu samadu, Allah huyo yeye ndiye mwenye kukusudiwa na kila haja ya viumbe, mpaka sisimizi bado wao shida zao wanamkusudia yeye. As-samadu, yeye ndio mkusudiwa wa kila haja ya kiumbe. Wa huwa kulla yawmin fi sha'nin, na yeye kila siku naingia duniani basi yuko katika kushughulikia mambo ya viumbe wake. La ta'khudhuhu sinatun wala naum, halimchukui yeye lepelepe la usingizi akaghafilika na viumbe wake. Kuna wengine wanapata tabu, wengine wana njaa bado hajaamka, wakamgongee mlango, halitokezei jambo hilo kwa hakika. Allahu samadu, yeye ndiye mtegemewa na viumbe wote, mwenye kukusudiwa maombi yote anapelekewa yeye, kwa sababu yeye ndo mtatuzi wa shida za viumbe wake. Hakuna mwingine alowavumbua akawaleta katika ulimwengu huu na akawafanya wengine kuwa ni warefu na wengine wafupi, hakuna kabisa isipokuwa ni yeye mwenyewe. Kwa hivyo shida za viumbe wake basi anazitatua yeye Allah subhanahu wa ta'ala. Na ndiyo maana akasema katika hadithi al-Qudusi al-Jalil, ibn Adam, mwanadamu, li alayka faridatun, ujijue kwamba tumegana kazi mimi na wewe, untekelezee amri zangu. Walaka alayya rizqun, na juu yangu mimi nimejiwajibisha nikupe riziki. In khalaftani fi faridati, ikiwa utakwenda kinyume na lazima nilokukabidhi untekelezee mimi Mola wako, basi ninachokwambia lam ukhalifka fi rizqika, mimi sitokwenda kinyume kabisa na utaratibu wa riziki nilokupangia kwamba nikupe, sitakwenda kinyume nao. Wewe kama unanihuni unaniasi, nenda, lakini iko siku nitakutia mbaroni. Allahu samadu, yeye Allah subhanahu wa ta'ala ndiye mkusudiwa wa haja za viumbe. Usende kwa mpiga ramli, usende kupiga magoti kwenye makaburi, usende kwenye mizimu. Allahu samadu, Allah peke yake ndiye mtatuzi na ndiye mwenye kukusudiwa kuomba shida zako zote ambazo wewe unahitaji, muombe yeye. Wa idha sa'alaka ibadi anni, Muhammad, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, fa inni qaribun, mimi niko karibu mno, ujibu da'wata da'i, kwa kuwa niko karibu naitikia maombi ya mwenye kuomba, idha da'ani, muda ule ule ambapo yeye ananiomba, basi niko karibu mno. Falyastajibu li, lakini waniitikie mimi kwanza, waliyuminu bi, na waniamini, la'allahum yarshudun, ili wapate kuelekea katika njia iliyokuwa nzuri, wapate kuongoka katika njia iliyokuwa ya sawa. Allahu samadu lam yalid, anayazungumza haya Mola wetu kwamba yeye shida zote apelekewe yeye, na anazungumza haya kwamba yeye anakusudiwa na kila kiumbe unachokitambua na usichokitambua. Anazungumza haya Allah subhanahu wa ta'ala, li'annahu lam yalid, kwa sababu yeye Mola wetu hakuzaa. Allahu samad lam yalid, hakuzaa kabisa, walam yulad, wala hakuzaliwa, kwamba labda astaghfirullah akaipendelea familia yake zaidi, akawaingiza kazini familia yake yote kabisa, akaingiza kazini. Astaghfirullah alazim, hakuna hilo kwake yeye. Walam yakun lahu, na wala hakukuwa kwake yeye kufuwan, kufanana, ahadun, na yoyote yule kabisa. Wa fi hadha, Na katika haya raddun ala jami'i almubtilina, wanarejeshwa kuwekwa sawa wote ambao wanabatilisha sifa za Allahu jalla wa ala. Fafihi, basi ndani ya aya hizi zilizowekwa hapa na mtunzi wa kitabu hichi anasema ndani ya aya hizi raddun, kuna marejesho ya kuwekwa sawa ala alyahudi. Marejesho haya yanarejeshwa kwa Mayahudi wanawekwa sawa kwamba walivyosema ni sivyo na ndivyo ni hivi ambavyo Mwenyezi Mungu kavitamka, annahu lam yalid wa lam yulad. Wanasara, na pia wanarejeshwa manasara na kuwekwa sawa, warafidha, na hata wale ambao wamekataa sheria, marafidha, mashia, na wao pia vile vile mimman yunsibu lillahi alwalada, katika wale ambao wanaegemeza kwa Mwenyezi Mungu mtukufu mtoto, kwamba yeye anaye mtoto. Kakaulihim, kama tamko lao waliposema Mayahudi, Uzairun ibnullahi, Uzair ni mtoto Allah subhanahu wa ta'ala. Waqalat alyahudu Uzair ibnullah, Mayahudi wao walisema kwamba Uzair ni mtoto Allah. Waqalat an-nasara, na manasara nao pia vile vile wakaona kwamba kumbe wenzetu wamesema hivi, basi na sisi mtume wetu Isa ibnullahi ni mtoto wa Mwenyezi Mungu kwa sababu ya yale ambayo alokuwa nayo. Yuhyi al-mauta, kwa sababu yeye Isa alipewa makarama kuwafufua viumbe waliokufa, lakini kwa idhni ya nani? Kwa ruhusa ya nani? Biidhnillahi, anafufua kwa ruhusa ya Mwenyezi Mungu. Alipewa makarama hayo. Kwa hivyo akaona bila shaka mambo haya hayafanyi kiumbe wa kawaida, huyu atakuwa ni mwabudiwa. Wakasema kwamba kama si mwabudiwa itakuwa ni ibnuhu, ni ibni yake, ni mtoto wa Mwenyezi Mungu mtukufu. Waqalat an-nasara, na manasara wao wakasema al-masih ibnullahi, Masih Nabii Isa ni mtoto wa Allah. Dhalika qawluhum bi afwahihim, hilo tamko hilo linatoka kwenye vinywa vyao, si neno la kweli, isipokuwa yudahiuna qawla alladhina kafaru min qablu, wanafananisha maneno ya wale ambao walikataa sheria huko zamani. Qatalahumullah, Mwenyezi Mungu awafukuze katika rehema zake Allah subhanahu wa ta'ala. Qatalahumullahu anna yufakun, Mwenyezi Mungu awafukuze katika rehema zake na awalaani. Kwa nini wanakengeuka katika njia iliyokuwa ya sawa, na ilhali ya kuwa dalili kila kitu ameonyeshwa, na ilhali ya kuwa kullu shay'in tadullu ala annahu ilahun, kila kitu katika ulimwengu huu kinajulisha kwamba yeye ndiye Allah peke yake ya kuabudiwa. Kwa nini wafanye hivyo? Wafihi, na pia katika aya hizo raddun ala almumathila, kuna marejesho ya kurejeshwa wa viumbe ambao wanafananisha kumfananisha Allah subhanahu wa ta'ala. Alladhina yumathiluna Allah, viumbe ambao wanamfananisha Allah bikhalqihi, kwa viumbe wake. Ka kauli alyahudi, kama tamko la Mayahudi waliposema yadullahi maghlula, mikono ya Allah subhanahu wa ta'ala imefungwa, hainyooki kabisa. Limadha qalu, kwa nini Mayahudi wakasema kwamba Uzairu ni ibnullahi? Kwa sababu gani? Innama qalu dhalika, walitamka tamko hilo liannahu lam yabqa fihim ba'da waqa'atu bukhtin nasrun, kwa sababu wanavyoni wao waliondoka muda mrefu sana, kipindi kikubwa kabisa kimeondoka, kimepita kwa wao, hakuna mtu yote labda wa kuweza kumtegemea mtaani pale, hakuna shekhe ambaye ataweza kuwaongoza katika mambo yao, hakuna kiumbe ambaye ameihifadhi Taurat Mwenyezi Mungu akamhuisha, akamleta Uzair, akamleta kiumbe huyu, akamjaza Taurat, akaihifadhi. Bila shaka walipoona kwamba huyu kiumbe ameweza kuihifadhi Taurat, basi wakasema bila shaka huyu haiwezekani kuinywa Taurati hii yote nzima kabisa, isipokuwa huyu atakuwa ni mtoto wake Allah subhanahu wa ta'ala. Baada mi'ati amin, baada ya miaka 100 jambo hilo limetokezea kwao. Idhan fihi raddun ala almumathila, kwa hivyo ndani ya aya hizo zilizotajwa kuna marejesho ya kurejeshwa Mayahudi ambao yumathiluna Allah bi khalqihi, wanamfananisha Allah subhanahu wa ta'ala kwa viumbe wake. Kaqaulihim, kama tamko lao waliposema yadullahi maghlula, kwamba mikono ya Allah imefungwa, lakini mwenyewe kajibu akasema bal yadahu mabsutatani, hapana, maneno mnayosema si ya kweli, kwa sababu mikono ya Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Yunfiqu kaifa yashau, anatoa Mwenyezi Mungu kwa namna anavyopenda mwenyewe na kwa wakati anaotaka mwenyewe. La'anahumullahu ta'ala, Mwenyezi Mungu awalaani hao. Wa kaqauli almumathila min hadhihi al-umma, na kama tamko la watu wenye kummithilisha Allah na viumbe katika ummati huu. Wa raddun ala man yumathilu al-makhluqa, na pia kuna marejesho kwa yule ambaye mwenye kumfananisha kiumbe bil khaliqi, kumfananisha na muumbaji. Ka kauli nasara, kama tamko lile ambalo tumelipita walilolitamka manasara, almasih ibn Allah, wao wamesema hivyo. Hadhihi alaya, aya hii nazalat fi nafarin min alyahudi, iliteremka kwa kikundi katika Mayahudi. Qalu, Mayahudi wao walisema linnabii, kumwambia Mtume sallallahu alayhi wasallam, kaifa nattabi'uka, kwa njia gani sisi Muhammad tukufuate? Vipi sisi tutakukubali mawazo yako mpaka tukufuate? Waqad turikat qiblatuna, na ilhali ya kuwa kibla chetu kishaachwa kabisa. Sasa ushaambiwa fawalli wajhaka shatara almasjidi alharam, elekeza uso wako katika upande wa msikiti mtukufu wa Maka. Kwa njia gani sisi tutakukubali na kwa njia gani sisi tutakufuata? Wa anta, na pia vile vile wewe, la tazamu, hudai wala hutangazi wazi wala huamini anna Uzairan ibn Allah, kwamba Uzair ni mtoto Allahu, huamini hivyo, utakufuataje sisi? Fanazalat hadhihi alaya, ikateremka aya hii, waqalat alyahudu Uzair ibn Allah waqalat an-nasara almasih ibn Allah, wa kulluhum, na wote hao kafaratun, ni makafiri, biijma'i salafi, kwa makubaliano ya masahaba, kwa makubaliano ya wanawachuoni walio sahihi, kwa makubaliano ya watu wema waliotangulia. Wa minhum, na miongoni mwao mumathilatu alquburiya, kuna wengine ambao wenye kummithilisha Mwenyezi Mungu na viumbe, watu wenye kuabudia makaburi. Alladhina, watu hawa ambao yasifuna almaqburin, wanawapa sifa wale ambao wamezikwa ndani ya makaburi, bisifati albari subhanahu, wanawapa sifa za Mwenyezi Mungu mtukufu kwamba wao wana uwezo wa kutatua shida zake mtu iwapo ataenda kuabudia pale. Wanaamini hivyo. Wayaqulun, na wanasema nahnu la na'buduhum, sisi hawa hatuabudu isipokuwa tunahisi kwamba hawa ni watu wema, hawa wako karibu zaidi na Mwenyezi Mungu, tunapelekea maombi liuqarribuna ila Allahi zulfa, ili watukurubishe sisi kwa Mwenyezi Mungu, mkurubisho uliokuwa mwema.
Na ndio maana utawaona wengine wanasema hata katika kipindi chao cha maulidi huwa wanasema Abdul Qadir shay'un lillahi, Abdul Qadir ni kitu katika sehemu ya Mwenyezi Mungu iliyonyumburuka. Kama si mtaalamu huwezi kuamini, kwa sababu maneno wanakuwa hawayabagui kabisa. Wanasema Abdul Qadir shailullah. Sasa wewe unapima, unaangalia, aha, kumbe wanaficha na kuwazuga wasioelewa. Lakini makusudio ni Abdul Qadir shay'un lillahi. Abdul Qadir ni kwamba yeye ni kitu katika sehemu za Mwenyezi Mungu mtukufu. Watu wa makaburi wanasifu hivyo. Qauluhu, tamko lake aliposema walaysa lahu shibhun, kwamba yeye Mwenyezi Mungu hana mfano. Qala ta'ala, Allah kathibitisha hayo akasema laisa kamithlihi shay'un, kwamba yeye hakuwa mwenye kufanana na kitu chochote. Raddun, aya hii au kipande cha aya hichi kimerejesha majibu ala almumathila, kwa watu ambao wenye tabia ya kumfananisha Mwenyezi Mungu. Wa huwa as-sami'u al-basiru, aliposema Mwenyezi Mungu kwamba yeye ni mwenye kusikia halafu ni mwenye kuona, kwa maana anayo macho na anayo masikio vile vile. Raddun ala almu'attila, pia vile vile aya hiyo imekuwa ni marejesho kwa watu ambao wanapinga sifa za Allah, kwamba ukisema kwamba Mwenyezi Mungu anasikia, bila shaka wewe utamfananisha na kiumbe binadamu. Kwa hivyo usemeje? Ni kwamba yeye hasikii. Lakini Mwenyezi Mungu anapotamka anasikia, na uthibitishe hivyo hivyo kwamba anasikia. Usikivu wa Allah Subhanahu wa Ta'ala tofauti kabisa na usikivu wa binadamu. Allah kama anayo masikio tofauti kabisa na masikio ya viumbe wake. Na binadamu anayo masikio, lakini hata punda anayo masikio, lakini masikio ya punda hayafanani kabisa na masikio ya binadamu. Hivyo hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala sifa zake hazifanani na sifa za kiumbe yoyote yule. Waqala ta'ala, nala akasema hal ta'lamu lahu samia, yani wewe ai, anasema maana yake la mathila lahu, kwamba yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala hana wa kuweza kufanana naye, akashirikishwa labda pengine akapata na yeye parsenti fulani za uungu kabisa, hakuna mwenye kufanana na yeye. Qauluhu almusabbahu, qala ta'ala subhanahu, Allah kasema yeye ametakasika, wa ta'ala, na amekuwa juu, amma yasifun, kutokana na yale yote ambayo wao binadamu ambao wasiofahamu sheria wanamsifu. Fanazzaha subhana nafsahu, akaitakasa nafsi yake, an wasfi haulai almulhidina, kutokana na sifa waliomsifu wenye kupinga, aljahilina, tena waliokuwa wajinga, bi'udhumati llahi ta'ala, wenye kupinga waliokuwa wajinga kwa ukubwa, kwa kutambua ukubwa wa Allah aliyetukuka. Walillahi, na kwa Allah almathalul a'la, kwa Mwenyezi Mungu kuna mfano uliokuwa wa juu kabisa. Sifa za Mwenyezi Mungu aliyetukuka, mahma wasaftahu, vyovyote utakavyomsifu Allah huyo, fala tahsi thanaahu, hutoweza kudhibiti sifa zake Allah subhanahu wa ta'ala. Huwa kama athna ala nafsihi, yeye mwenyewe atabakia kama alivyojisifu mwenyewe. Hakuna kiumbe yoyote atakayeweza kudhibiti sifa za kumsifu Mola wake, hata awe mutaabid namna gani, lakini hataweza kufikia kikomo akamaliza sifa za kumsifu Allah jalla wa ala. Wa huwa al-aliyu, na yeye Allah ni yuko juu, al-azim, tena mkubwa na aliyetukuka. Waqad yunkiru aljahmiyu, na kwa hakika Huenda wakapinga aljahmiyu, watu wa madhhabi ya Jahmiyu, hadha, wakapinga jambo hili. Wa indana, na sisi tunayo sisi, bimisdaqin, kwa kuthibitisha ma qulna, yale ambayo tumesema, tunalo sisi la kuthibitisha. Hadithun musarrihun, hadithi yenye kuweka wazi. Almufradatu, maana ya beti hiyo, aljahmiyu, neno jahmiyu, yashmulu aljahmiya walmu'tazila, inakusanya jahmiya wote ambao wamekwenda katika msimamo wa kupinga sifa za Allah na mu'tazila nao vile vile. Waman qala biqawlihim, na hata yoyote atakayesema kwa tamko lao. Musarrihun birru'ya, yani sisi tunazo hadithi zenye kuweka wazi kwamba Allah ataonekanika siku ya Kiyama. Wa fi nuskhatin, na ukenda katika nuskha nyingine, vitabu vingine, hadithi imewekwa musahhahun, ni yenye kusahihishwa, ni yenye kuthibitishwa, ai sahihun, maana yake ni sahihi. Asharhu, ufafanuzi kidogo juu hayo. Min dalali almu'attila, miongoni mwa upotevu wa wenye kupinga sifa za Allahu. Yani utakaposema kwamba Allah yuko juu, basi wengine wakasema kwamba hapana kabisa, wakapinga jambo hilo, Allah yuko katika kila sehemu. Min dalali almu'attila, miongoni mwa upotevu wa watu ambao wenye kupinga sifa za Allah. Min jahmiyatin wa mu'tazila, katika jahmiya na mu'tazila, wa ghairihim, na wasiokuwa hao, hao ni vichwa tu, nao ni kama viongozi tu, lakini kuna matawi ya makundi hayo. Annahum, makundi hayo kwamba wao ankaru ru'yata Allahi, walipinga kuonekanika kwa Allah Taala aliye mtukufu siku ya Kiyama. Wadhalika sababuhu, na sababu ya kupinga jambo hilo kwamba Mwenyezi Mungu hataonekanika siku ya Kiyama, annahum nafau, kwamba wao walikataa sifatal uluwi, ile sifa ya kuwa juu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mawazo yao na fikra zao kwamba Allah yuko katika kila maeneo, kila sehemu. Uthibitisho wa dalili ambayo wanaithibitisha ni kwamba ma yakunu min najwa thalathatin, haupatikani mnong'ono wa watu watatu, illa huwa rabi'uhum, isipokuwa Allah anakuwa ni wanne wao. Wala khamsatin, wala haupatikani mnong'ono wa watu watano, illa huwa sadisuhum, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa ni wasita wao. Wala adna min dhalika wala akthara, wala haupatikani mnong'ono chini ya watu watatu au zaidi ya watu watatu, illa huwa ma'ahum, isipokuwa Mwenyezi Mungu anakuwa yuko pamoja nao, aina makanu, sehemu yoyote watakaokuwa. Haya, hiyo ndo dalili ambayo inathibitisha kwamba Mwenyezi Mungu yupo kila sehemu. Dalili hiyo kwa hakika kila kitu kimechambuliwa, na khairu ma yufassiru alquran huwa alquranul karim, bora ambacho kina tafsiri Qur'ani ni Qur'ani tukufu. Halafu baadaye inakuja hadithi. Mtume ameambiwa in qad anzalna ilaika alkitaba, kwa hakika tumeteremsha kwako wewe kitabu, litubayina linnasi, ili uwabainishie watu, ma nuzila ilaihim, yale ambayo wao wameteremshiwa. Anzala Allahu alkitaba ala Muhammadin, Allah ameteremsha kitabu kwa Muhammadi, liyubayina linnasi ma nuzila ilaihim, ili Muhammad huyo abainishie watu yale ambayo wameteremshiwa. Kwa hivyo Muhammad amebainisha wazi. Umaia wa pale ni kwamba Mwenyezi Mungu yuko pamoja na viumbe wake kwa ilmu yake alozunguka. Elimu ya Allah Subhanahu wa Ta'ala imezunguka kila pahala, sio kwamba yeye ndo atakuwa na wewe, hapana kabisa, yuko na wewe kutokana na ilmu yake iliyokuwa kubwa mno.
Lakini mwenyewe kabisa yuko juu huko. Arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah juu ya arshi yake, irtafa'ala wartafa'a, amekuwa juu kabisa. Basi wamepinga suala la kuonekanika Allah. Wa sababu dhalika, na sababu ya kupinga kwao, annahum nafau sifata al-uluwi, kwamba wao wamepinga kata kata kabisa sifa ya ujuu Allah subhanahu wa ta'ala. Fanafau ru'yata, wakakataa kabisa kuonekanika Allah, lianna ar-ru'yata lillahi ta'ala, kwa sababu kuonekanika kwa Allah aliyetukuka, takunu ila jihati al-uluwi, lazima inakupelekea kwamba atakuwa katika upande wa juu. Kwa hiyo hilo wao hawalitaki kabisa. Walahum shibhum am shibhum walahum shibhu, nao pia vile vile wanakufananisha. Amla alaihim shaitanu, amewajazia kufananisha huko shaitani rajim. Waqad fanadaha ahlul ilmi, na msimamo huo na mawazo hayo wameyabatilisha kabisa watu ilmu wanachuoni. Faltakhasa almubtadi'a, kwa hiyo watu wa bid'a wakalivaa, wakalivamia, wakachukua msimamo huo. Qawluhu hadithun musarrahun huwa almadhkuru fil baiti, hilo ni lilo ambalo limetajwa katika baiti al-ati, inatajwa katika baiti inayokuja. Rawahu Jarirun, hadithi musarrahu ambayo ameipokea Jarir radhiyallahu anhu, Allah awe radhi naye, an maqali Muhammadin, tena hadithi hiyo inatokana na maneno ya Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Faqul, sasa mja mwenye kusikia darsa hii na hata asosikia aseme hivi, aseme mithla ma qala, mithla ma qad qala, mfano wa vile ambavyo kasema Muhammadi, fi dhaka, katika jambo la kuonekanika Allah, tanjah, utaokoka. Almufradatu, neno moja moja. Tanjahu maana yake ni nini? Maana yake ni kwamba tadhfaru bisawabi, utapata faida kwa kule kupita kwenye njia iliyokuwa sawa. Watafuzu bithawabi, na pia utafaulu kwa kulipwa na Allah subhanahu wa ta'ala, kuwa na itikadi hiyo kwamba siku ya kiyama Allah ataonekanika na watu maalum, watu waumini. Dhakara dalila, ametaja dalili ala ru'yati, juu ya kuonekanika Allah, wa ashharul adillati fi dhalika, na dalili iliyokuwa maarufu juu ya kuonekanika Allah, hadithu Jariri an nabii sallallahu alayhi wasallam, hadithi ya sahaba Jarir aliyoipokea kwa Mtume. Qala, Mtume kasema, innakum satarawna rabbakum, hakika nyinyi viumbe waumini mutamuona Mola wenu, kama tarawna alqamara lailatal badri, kama mnavyoona mwezi siku 14 15 pale mwezi unakuwa ni mkali mno kabisa, basi nyinyi mtamuona Allah au kuliko vile, kwa sababu Allah yeye ala kulli shay'in qadir, jua kila kitu nimeweza, anajua jinsi gani afanye mwenyewe. Wa huwa fi sahihaini, na hadithi hiyo iko katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, bisanadi rijalihi aimma, kwa mategemezi ya watu wake hadithi hiyo ambao ni wanawachuoni. Qala Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala, amesema mwanachuoni Ibn al-Qayyim, Mwenyezi Mungu amemiminie rehema nyingi aliko. Kaannaka, anasema kukwambia wewe kama kwamba wewe tasma'u min rasulihi sallallahu alayhi wasallam, kama tasma'u min rasulihi, unaisikia hadithi hiyo kutoka kwa mtume wake Sallallahu alayhi wasallam, wa huwa yaquluhu, naye anaizungumza hadithi hiyo, wayuballighu ummatahu, wayuballighuhu ummatahu, na anaifikisha hadithi hiyo kuifikisha kwa ummati wake. Waqala ghairu wahidi, na akasema asiyekuwa mmoja, min as-salafi, katika watu wema waliopita, mimman ankara hadith wamesema asiyekuwa mmoja katika masalafi, katika wema aliyopita, man ankara haditha Jariri, yoyote atakayepinga hadithi ya Jarir akasema kwamba Allah hawezi kuonekanika siku ya Kiyama, fahuwa jahmiyun, huyo anaegemezwa kwenye pote la Jahmi. Qawluhu faqul mithla ma qad qala, qul mithla ma jaa fi alhadithi, maana maneno hayo wanasema sema mfano yale ambayo yamekuja katika hadithi, bi anna almu'minina, ya kwamba waumini yarauna rabbahum amalan, watamuona Mwenyezi Mungu kimatendo kabisa, kwa sababu ameweka hivyo kwamba ujuhun yawmaidhin nadhira, kuna nyuso siku hiyo zitang'ara, ila rabbiha nadhira, kwa ajili ya kuangalia upande wa Mola wao. Kwa hivyo almu'minuna yarauna rabbahum amalan, watamuona Mola wao kabisa, amalan bidalili, kwa kufanyia kazi dalili ambayo imekuja. Wama atakumur rasulu fakhudhuhu, useme kwamba Allah ataonekanika kwa sababu maneno haya amekwambia mtume wako. Amalan bidalili, unafanyia kazi dalili inayosema wama atakumur rasulu, na yale ambayo atakupeni mtume, fakhudhuhu, yachukueni. Wama nahakum anhu, na yale ambayo atakukatazeni, fantahu, komeni nayo ili mpate kuongoka. Sasa sisi katika tuloambiwa hapa, innakum satarawna rabbakum, uitakidi hivyo. Qul in kuntum tuhibbuna Allah, dalili nyingine ya kufanyia kazi aliyokupa mtume ni hii inayosema ikiwa nyinyi mnampenda kweli Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi mtume wenu, yuhibbukumullahu, basi Mwenyezi Mungu na yeye atakupendeni. Qauluhu, tamko lake aliposema tanjah, utaweza kuokoka, min thimari tasdiqi bilkitabi was sunna, miongoni au katika matunda ya kukiamini kitabu na sunna, wal amali bihima, na kufanyia kazi vitu viwili hivyo. Ukitaka ufaulu duniani na akhira, ufanyie kazi mambo mawili. Kitabullah, lazima kwenda kwako na kuvaa kwako na kula kwako na kuchuma kwako na kulala kwako na kuamka kwako na kutoa kwako na kula kwako, lazima kuambatane na Qur'ani al-Karim wa sunnati, na pia vile vile kuvaa kwako na kuchuma kwako na kulala kwako na kuoa kwako lazima kuambatane na mwenendo wa Mtume, ndipo utakapofaulu. Ufanyie kazi vitu viwili hivyo, kwa sababu matunda yake alfauzu walfalahu ni kufaulu na kuokoka na adhabu za Allah fi dunya. Tena kufaulu huku unaanza hapa duniani. Mwenyezi Mungu anakupitisha kwenye njia ambazo viumbe wanashangaa aliweza kupitaje hapa kabisa. Waman yattaqillaha, mwenyewe amethibitisha yoyote atakayefuata maagizo ya Mwenyezi Mungu, yoyote atakayekubali kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, yaj'al lahu makhraja, basi wallahi Mwenyezi Mungu anamtafutia njia za kutoka kama kazidiwa, kama kabanwa na shida, basi Mwenyezi Mungu anampa njia, kiumbe wangu pita hapa, anampa ilham, tafuta kitu fulani na kitu fulani, baadaye Mwenyezi Mungu anamtanulia.
Si hilo tu, wayarzuquhu, na wallahi anamruzuku Mwenyezi Mungu mja huyo, min haithu la yahtasib, kwa hali ambayo mwenyewe hadhani, mwenyewe hafikirii. Pengine amekaa kitako msikitini, akitoka nje anapata simu fulani, njoo kule, anaenda kuchukua pengine kipondo cha mchele na kadhalika. Wallahi ladhim, mambo haya kwa hakika yanatokezea katika ulimwengu huu kama utakamatana na kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu na mwenendo wa mtume wake, wallahi alazim, ndani yake alfauzu walfalahu, kuna kufaulu na kuokoka na majanga mbalimbali, tena kufaulu kwenyewe fi dunya, Mwenyezi Mungu atakuanza hapa hapa duniani, wal akhirah, na akhira vile vile. Man amila salihan, mwenyewe anasema yoyote atakayefanya mema, na jema haliwezi kuwa jema isipokuwa liwe na vigezo viwili, kitabullahi wa sunnati rasulillah, kitabu cha Mwenyezi Mungu na pia vile vile mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio litahesabika unalolifanya kuwa ni jema. Lilotoweka kwenye mawili hayo, hilo si jema, nalo litakuwa ni ovu kabisa. Sasa mwenyewe anasema man amila salihan min dhakarin au untha, yoyote mwenye kufanya mema awe mwanamke au mwanamume, fala nuhyiyannahu hayatan tayyiba, sisi tamhuisha hapa duniani maisha yaliyokuwa mazuri, wala najziyannahum, na wakifika kwetu akhira tutawalipa biahsani ma kanu ya'malun, kwa vizuri zaidi kuliko hata walivyokuwa wao wanafanya, sisi tutalipa vizuri zaidi. Tayib. Basi ndani katika kufanyia kazi kitabu na sunna, bila shaka kuna kufaulu kuanzia duniani na akhira pia. Qala ta'ala, Allah kasema, wattaqullaha, viumbe muogopeni Allah jalla wa ala, la'allakum tuflihun, ili mupate kufaulu katika mambo yenu. Riski zisiende kwa tabu. Inna Allaha huwa almuassiru wa huwa almuyassiru, kwa sababu Allah yeye ndo mwenye kuyafanya mambo yawe taiti na ndiye mwenyewe mwenye kuyafanya mambo yawe laini. Inategemea na uchaji wenu ukoje, unategemea na imani zenu kwa Mwenyezi Mungu zikoje. Waqad yunkiru aljahmiyu aidan yaminahu, na pia vile vile huenda kwa hakika wakapinga watu wa madhhabi ya Jahmiyu yaminahu, mkono wake Mwenyezi Mungu wa kulia, wa kilta yadaihi, na mikono yake yote Mwenyezi Mungu, bilfawadili tanfihu, kwa kutoa, basi mikono hiyo ya Mwenyezi Mungu inatoa katika kuwapa riski waja wake. Almufradatu yaminu Allahi ta'ala, yaminuhu manake ni yaminu Allahi ta'ala, ni mikono ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa kilta yadaihi, na mikono yake yote Mwenyezi Mungu aliyetukuka, yamin ni ya kulia. Usifikirie kwamba itakuwaje awe na mikono yote ya kulia, haiwezekani kabisa. Usifikirie hivyo. La kwako wewe ni kuamini kwamba Mwenyezi Mungu anao mikono na yote ni ya kulia kabisa. Alfawadilu ma yatafaddalu bihi ala ibadihi, ni yale ambayo anafadhilisha kwa hayo kwa waja wake, min alarzaqi, katika riski mbalimbali, huyu kumpita mwingine, mwingine akampa riski nyingi zaidi na mwingine akamnyima. Mikono yake ndio yenye kutoa. An-nafhu al-ata'u al-kathiru, ni kutoa kuliko kuwa kwingi. Alwasi'u, tena kuliko kuwa kupana mno. Yubayinu dalala aljahmiyati, anabainisha mtunzi wa kitabu upotevu wa Jahmiya, Fi inkari sifati, katika kupinga sifa za Allah. Wa min dhalika, na miongoni mwa huko kupinga sifa za Allah, inkaruhum sifata al-yamini lillahi ta'ala, kupinga kwao sifa za mikono ya Mwenyezi Mungu aliyetukuka. Wa ahlu sunnati, na watu waliokubali maagizo ya Mtume wakafanyia kazi, wakajipamba nayo, wakafuata. Yuthbituna lillahi ta'ala yadaini, wanathibitisha kwa Mwenyezi Mungu mikono miwili, kama athbataha linafsihi, kama alivyothibitisha mikono hiyo kwa nafsi yake yeye mwenyewe Allah jalla wa ala, kama yaliqu bijalalihi, kama kunavyolingana kwa utukufu wake. Qala ta'ala, Allah kasema, bal yadahu mabsutatani, bali mikono yake Mwenyezi Mungu imekunjuliwa. Yunfiqu kaifa yashau, anatoa kwa namna anavyotaka mwenyewe kutoa. Wengine anawapa zaidi na wengine anawanyima. Walau basatahu, na kama riski hiyo angaliachia ovyo kwa viumbe wake, basi labaghau fil ardi, wangalichupa mipaka mikubwa mno katika ardhi hii. Walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau kama Mwenyezi Mungu angaliachia ovyo, kila mmoja anapata riski anavyotaka yeye mwenyewe, binadamu kwa hakika labaghau, wangalichupa mipaka katika ulimwengu huu. Angalia tu binadamu anapokuwa na fedha kidogo hivi, la yatgha, anakuwa na jeuri mno. Anrahu saghna, pale ambapo anajihisi kwamba yeye anacho, hababaishi na mtu, hamfati mtu, hamnyenyekei mtu, hamwombi mtu, anakuwa na jeuri mtu. Kwa hivyo yunfiqu kaifa yashau, anatoa Mwenyezi Mungu mwenyewe anavyotaka mwenyewe. Wa fi sahihi Muslim, na katika hadithi ya Muslim, an Abdullah ibn Amri anna nabiy sallallahu alayhi wasallam qala innal muqsitina, Mtume kasema hakika ya watu ambao wenye kufanya uadilifu, inda Allahi, huko mbele ya Mwenyezi Mungu watakapofika kwake, ala manabiri min nuri, watakuwa kwenye mimbari za nuru. An yamini rahman, kulia, kwenye mkono wa kulia Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma. Wa kilta yadaihi yamini, na mikono yote ya Mwenyezi Mungu basi ni ya kulia. Wataawala al-asha'ira, watu wa madhhabi asha'ira walitafsiri tafsiri ambayo sio, walitafsiri al-yada, waliutafsiri mkono bin ni'ma, wao wamekwenda kwamba hapa sio mkono, bali hii ni neema tu katika neema za Allah subhanahu wa ta'ala. Asha'ira wamekwenda hivyo. Wa hadha batilun, na tafsiri hii waliokwenda kwamba yadaihi, mikono ya Mwenyezi Mungu, wao wakatafsiri ni neema, na wengine huwa na tafsiri ni kuwa, nguvu. Basi msimamo huu na fikra hii na mawazo haya ni batilun, yamekwenda sivyo, yamekwenda ovyo. Fawasafa alyada bilqabdi, kwa sababu mwenyewe amesifu mkono kwamba anakamata, walbasat, na pia anakunjua, walata, na pia anatoa, walkhalq, na pia anaumba kwa kupitia mikono hiyo hiyo, walkhalqi bilyadaini, na anaumba kupitia mikono miwili. Kullu hadha, haya yote kwa hakika, yadullu ala anna almurada, yanajulisha kwamba makusudio yadun, makusudio hapa kwa hakika ni mkono, hakikia, tena kiuhakika kabisa. Qawluhu tanfahu, qala sallallahu alayhi wasallama inna yamina Allahi mal'a, hakika mikono ya Allah ya kulia imejaa.
La yaghiduha nafaqatu saha, haipunguki kabisa kwa kule kutoa riski kuwapa waja wake, al-laili wan-nahar, usiku na mchana, mikono hiyo haipunguki kabisa. Wa qawluhu saha, na tamko aliposema saha maana yake daimun nafaqa kathirul ata, mikono kila wakati inatoa kwa wingi sana kabisa. Viumbe wa Mwenyezi Mungu wamekuwa ni wengi kabisa, kwa hiyo kila wakati anatoa tu. Wengine maisha yao yanategemea usiku, kwa wengine wanategemea mchana, na wengine usiku kwao inakuwa ni qauluhu saha, maana yake ni kwamba daimu an-nafaqa kathirul ata, mikono yake daima ni yenye kutoa, halafu ni yenye kutoa kwa wingi mikono hiyo. Waqul, tunasoma beti ya mwisho hii kumalizia darasa yetu. Waqul, nasema yanzilu aljabbaru, anateremka yule jabbari, fi kulli lailatin, anateremka katika wingu wa dunia kila usiku unapoingia, bila kaifin, pasina kuingiza namna fulani kwamba yeye anateremka kwa namna kadhaa. Jalla alwahidu almumtahidu, ametukuka aliye pekee tena mwenye kusifiwa sifa zilizokuwa nzuri mno. Almufradatu. Waqul, mtunzi aliposema waqul, maana yake mu'taqidan, hali ya kuitakidi katika moyo wako kwamba Mwenyezi Mungu yanzilu fi kulli lailatin, anateremka katika kila usiku, nuzulan yaliqu bijalalihi, uteremkaji ambao unalingana na yeye mwenyewe, bila ya kaifin, bila ya kaifi na'lamuhu, pasina kuingiza namna fulani ambayo sisi tunaijua, bal ilmuhu inda rabbi, bali jambo hilo la kuteremka kwake yeye Mwenyezi Mungu iko kwake yeye peke yake. Anateremka namna gani anajua yeye mwenyewe. Jalla adhuma qadaruhu, umetukuka ule uwezo wake. Almumtadihu almustahiqu lilmadhi, yeye ndo mwenye kustahiki kusifiwa sifa zilizokuwa nzuri. Likamali sifatihi wa faalihi, kwa sababu ya ukamilifu wa sifa zake na vitendo vyake. Asharhu min aqidati ahli sunnati, miongoni mwa itikadi za ahli sunna, almabniyatu ala aladillati, zilojengewa kwenye dalili maalum. Ithbatu af'ali rabbi jalla wa ala, ni kuthibitisha vitendo vya Allah alitukuka. Kanuzuli walmajii, kama kuteremka na kuja ile siku ya kiyama kwa ajili ya kupambanua, kwa ajili ya kutoa hukumu kwa viumbe. Walistiwai, na pia vile vile kuwa kwake juu Allah subhanahu wa ta'ala, hivyo ni katika vitendo vyake. Wa annaha kama yaliqu biljabbari, na kama vitendo hivyo vinavyoenda sambamba na utukufu wake subhanahu wa ta'ala aliyotukuka. Insha Allah taala tufikeni hapa, tutakuja kuendelea darsa hii wiki ijayo insha Allah. Subhanakallahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik, wallahu a'lam.